ODM Raila Odinga amezidi kusuta hatua ya naibu wa rais William Ruto ya kutoa toroli kwa vijana, wakisema kuwa haichangii kwa vyovyote vile katika kukuza uchumi wa taifa. Akizungumza na katika mkutano na kundi la wazee kutoka Mlima Kenya pamoja na wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka Githurai, Raila ameipigia debe BBI akisema kuwa ndio tiba kamili ya uchumi wa nchi, kama anavyoripotia mwanahabari wetu wa masuala ya siasa David Muthoka.
Siasa za toroli za naibu rais William Ruto zilishamiri tena katika mkutano kati ya kinara wa ODM Raila Odinga, wazee wa Mlima Kenya na viongozi wa wafanyabiashara wa soko la Githurai. Katika mkutano huo ulioandaliwa katika eneo la Ruaka, kaunti ya Kiambu, Raila ameikosoa hatua ya Ruto ya kutoa toroli kwa wananchi kama njama ya kukuza uchumi, akisema kuwa kuzorota kwa uchumi nchini kutasuluhishwa tu na BBI.
Hayo hatuwezi kufika huko ikiwa kama sisi tutaambia watu wetu ati mkokoteni peke yake, ati wheelbarrow peke yake. Wengine hata wanapiga kelele ati wheelbarrow, wheelbarrow. Hiyo ni kama mtu ambaye amepumbazwa, haelewi ati kwamba anadanganywa.
Raila pia ameukashifu msimamo wa Ruto wa BBI, akiwarai Wakenya kuunga mkono ripoti hiyo kwani ina mapochopocho tele kwa Wakenya.
Wale ambao wanapinga wanapinga kitu ambayo hawaelewi. Kitu ambayo hawaelewi. Yale kuna fikra mingi ambayo imeenda ndani yake.
Raila aidha akionekana kukisia kuwa hamu yake ya kurithi Rais Uhuru Kenyatta ingalipo katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Hii mlima nitapanda. Hii mlima mimi nitapanda. Matiba alinifundisha.
Na kama kilichoonekana kama tahadhari kwa wanasiasa wa kambi ya Tangatanga na wanaoegemea upande wa Ruto, seneta wa Siaya na kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti James Orengo amewataka viongozi kuheshimu handsheki kati ya Rais Kenyatta na Raila.
These are two great Kenyans. Na Uhuru Kenyatta anastahili heshima. Kuna mazoea sasa watu wengine wanayo, wanaita Uhuru Kenyatta majina. Kama kweli angekuwa dikteta wangelala ndani.
Haya yanajiri siku chache tu kabla ya Rais Kenyatta kutoa tahadhari sawa, akishikilia kuwa angali ameshikilia usukani wa taifa la Kenya. David Muthoka, TV47.